Mwaka huu 2022, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC unasherehekea maadhimisho ya miaka 10 tangu kuanzishwa kwake.
Lakini pia tunasherehekea mwaka mmoja wa kuwepo madarakani kwa mwanamama shupavu, jembe na mchapakazi,
asiyeyumbishwa katika swala zima la ulinzi, usimamizi na utetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania,
Rais wa awamu ya 6 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Alipoingia madarakani, alidhihirisha na kuonyesha kwa vitendo uzalendo wake, hasa katika kusimamia haki za binadamu bila kutetereka. Na sisi leo watetezi wa haki za binadamu Tanzania tunajivunia uwepo wake kama rais wa kwanza mwanamama aliyedhihirishia dunia kuwa hakuna kinachoshindikana mbele ya macho ya kiongozi mwenye kusimamia demokrasia, uzalendo na haki za binadamu.
Tuzungumze, tufikie maridhiano ya kuzizika tofauti zetu. Hili ndio lengo langu.
Kwa kipindi cha mwaka mmoja tangu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, ametekeleza mambo kadha wa kadha katika kuhakikisha anachochea ukuaji, ulinzi na utetezi wa haki za binadamu nchini na kufanikiwa kufufua ndoto za mabinti waliokatishwa masomo kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo sababu za kupata ujauzito. Lakini pia amechochea uboreshaji wa miundombinu ya elimu zaidi ya 15,000 katika shule mbalimbali nchini.
Tumeamua watoto wote ambao wameacha shule kwa sababu mbalimbali, sababu za kisheria kwamba ukipata mimba huruhusiwi kuendelea na masomo, lakini wale waliodondoka la saba, tunajua kuna wanafunzi wetu wazuri sana, tunawapa nafasi nyingine kurudi na kufanya mitihani.
Tanzania ni miongoni mwa mataifa mengi duniani yaliyokumbwa na janga la Uviko 19, lakini chini ya uongozi wa Rais Samia alihakikisha kunakuwa na utolewaji wa takwimu na taarifa sahihi za hali ya Uviko 19 nchini, kuhamasisha utolewaji wa chanjo na kuonesha mfano thabiti na kiongozi wa kuwaongoza wa Tanzania katika zoezi la kuchanja.
Lakini pia ameifungua Tanzania kidiplomasia na kuvutia wawekezaji kwa kuitangaza Tanzania kupitia ziara za kimataifa pamoja na filamu ya Royal Tour iliyopata mapokezi makubwa duniani.
Dhana na imani yake katika masuala ya haki za binadamu ni kubwa na inadhihirishwa wazi hasa pale rais huyu alipoimarisha uhuru wa kujieleza kwa kuagiza kufunguliwa kwa vyombo vya habari zaidi ya 30 vilivyokuwa vimefungwa, pamoja na kuchagiza kufanyika kwa maboresho ya sheria mbalimbali zilizoonekana kuminya uhuru wa kujieleza, pamoja na kutoa nafasi kwa taasisi za utetezi wa haki za binadamu kufanya kazi kwa uhuru, ikiwemo kufungua akaunti za baadhi ya taasisi hizo, ikiwemo akaunti za mtandao wetu zilizokuwa zimefungwa.
Nasikia kuna vijivyombo vya habari huko mlivifungia fungia, vifungulieni, lakini wafuate sheria na miongozo ya serikali.
Katika mfumo wa utoaji wa haki nchini, Rais Samia ameonyesha nia ya kukuza, kuboresha na kuimarisha mfumo wa haki jinai pamoja na kutoa wito kwa mhimili wa mahakama kuhakikisha unapunguza mlundikano wa kesi na kuamua kesi hizo kwa kuzingatia misingi ya haki. Lakini pia amefanya uteuzi wa jumla ya majaji 30 mahakama kuu na rufani na kufikia idadi ya majaji 106 katika mahakama hizo na kuongeza nafasi za ajira kwa mahakimu 245.
Tatizo la ucheleweshaji wa kesi lipo hususan kwenye ngazi za mahakama kuu na mahakama ya rufaa. Hivyo basi ni imani yangu kuwa baada ya uteuzi huu tatizo hili litapungua. Na waombeni mkaongoze vyema, lakini mkaongozwe vyema na nafsi zenu, mkaongozwe na utu na imani zenu.
Katika mwaka mmoja wa Rais Samia kumekuwa na uboreshwaji wa upatikanaji wa huduma za kimahakama kwa kukamilisha ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya mahakama hizo pamoja na kuhamasisha matumizi ya TEHAMA katika mfumo wa utoaji haki na kuwezesha mabadiliko ya sheria na uanzishwaji wa vituo jumuishi vya utoaji haki katika mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Morogoro na Dodoma.
Niliwakumbusha Watanzania kuwa dunia ipo kwenye mapinduzi ya 4 ya viwanda ambayo yanaongozwa na sekta ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Na kwa maana hiyo, uchumi wa dunia pamoja na shughuli nyingi duniani sasa zinafanyika kwa kutumia TEHAMA.
Umahiri wa kiongozi huyu shupavu umewezesha Tanzania kuchaguliwa kuwa miongoni mwa nchi 5 kati ya nchi 54 za Afrika zinazoongoza katika ukanda wa Mashariki kwa kuwa mojawapo ya nchi yenye utashi wa kisiasa. Lakini pia katika taarifa yake katika Baraza la Umoja Mataifa ameeleza wazi jitihada za serikali yake katika kuimarisha Kukuza, kuheshimu na kulinda haki za binadamu. Sera yake ya 50 kwa 50 imewezesha kukua kwa usawa wa kijinsia na kubadilisha mtazamo wa jamii juu ya uwezo wa wanawake katika kushika nafasi nyeti za uongozi. Rais Samia ameonyesha mfano wa kutoa nafasi za teuzi kwa wanawake kutoka asilimia 20 kwa mawaziri hadi kufikia asilimia 36 na kuongeza nafasi hizo za teuzi kwa makatibu tawala, wakuu wa wilaya, mikoa, uhamasishaji wanawake kumiliki ardhi, ambapo katika maeneo yote hayo wamekuwa wakifanya vizuri na kuwa mfano wa kuigwa na jamii.
Mfano mzuri ni Wizara ya Ulinzi ambayo huko nyuma haikuwahi kushikiliwa na mwanamke yoyote. Wizara ya Mambo ya Nje chini ya Waziri Liberata Mulamula imewezesha Tanzania kuendelea kung'ara kimataifa. Ongezeko la idadi ya majaji wanawake katika mahakama nayo imeonyesha imani kubwa alionayo Rais Samia kwa wanawake na kuchochea ari ya wanawake hawa katika kuondokana na hofu ya kushika nyadhifa kubwa za uongozi katika taasisi na mihimili mbalimbali nchini.
Katika eneo la uwajibikaji, Rais Samia ameonyesha mfano wa kutofumbia macho vitendo vya uvunjwaji na ukiukwaji wa haki za binadamu kwa kuelekeza vyombo mbalimbali vya dola ikiwemo jeshi la polisi kuharakisha uchunguzi wa kesi, kumwagiza mkurugenzi mkuu wa mashtaka nchini DPP pamoja na TAKUKURU kuondoa kesi zaidi ya 140 ambazo hazina ushahidi wa kutosha ili kuwezesha kuwepo kwa mazingira mazuri hali ya upatikanaji wa haki nchini.
Kwa sababu wengi wapo wanasubiri kuhukumiwa, kesi haiendi, ushahidi hakuna, mpelelezi anashindwa kupeleka kesi kwa sababu hakuna ushahidi.
Katika kusimamia haki, mama huyu hakika amefanikiwa. Hii ni mara baada ya kusimama kidete na wanyonge kwa kukemea hadharani vitendo vya uvunjaji wa haki vilivyodaiwa kufanywa na baadhi ya maofisa wa jeshi la polisi katika mkoa wa Mtwara na maeneo mengine nchini, na kuhitaji kuundwa kwa tume huru nje ya jeshi la polisi kuchunguza tuhuma hizo na vitendo vilivyotekelezwa na maofisa wa jeshi la polisi kinyume cha sheria.
Haiwezekani jeshi lifanye mauaji, jeshi lichunguze lenyewe.
Rais Samia ameonyesha ukomavu mkubwa wa kisiasa na kurudisha tena imani katika demokrasia ya Tanzania, hasa pale alipokutana katika meza moja ya majadiliano na viongozi wa upinzani, viongozi wa dini, ikiwa ni pamoja na kushughulikia kesi mbalimbali zilizohisiwa kuwa ni za kubambikiza zikanyima uhuru wa haki kwa watuhumiwa, pamoja na kuahidi kuruhusu siasa za kistaarabu zenye kuzingatia misingi ya utu na haki za binadamu.
Wakati ninakuja nimewakuta wanangu hapo wamejipanga panga na mabango yao na fulana zao, nikaambia nimewaona, lakini ni haki yao, si ndio? Waseme tuwasikie. Ndugu yetu Mheshimiwa Mbowe leo yuko huru, ameachiwa, na kutokana na hilo nikaona kuna umuhimu wa kukutana naye leo ili tuzungumze mawili matatu, lakini kubwa tulilozungumza kwamba Tanzania hii ni yetu wote, tunatakiwa kushirikiana kujenga Tanzania, na katika hilo muhimu ni kujenga kuaminiana kwa misingi ya haki na kuheshimiana, ndio tutapata fursa nzuri ya kuendesha nchi yetu na kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu.
Katika kutambua nafasi ya asasi za kiraia kwa maendeleo ya taifa, mwanazaki huyu amekuwa mstari wa mbele kutambua hadharani mchango wa watetezi wa haki za binadamu ukiwemo mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC, na kwa kiasi kikubwa Rais Samia kupitia wizara mbalimbali amekuwa akishirikiana na asasi hizo katika michakato mbalimbali tangu akiwa waziri, makamu wa rais na sasa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuhakikisha serikali na AZAKI zinashirikiana katika utekelezaji wa mpango mkakati wa tatu wa miaka 5 na vipaumbele vyake kwa maendeleo ya Watanzania.
Ni ukweli usiopingika kuwa mashirika yasiyo ya serikali yana mchango mkubwa kwenye maendeleo na ustawi wa taifa letu. Niliwahi kufanya kazi kwa takriban miaka 10 kwenye mashirika yasiyo ya serikali. Kwa hivyo mimi pia naweza kusema ni zao la mashirika siyo ya serikali. Nitumie pia fursa hii kabla sijamaliza sasa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa washirika wote wa maendeleo wanaotuunga mkono. Na hapa nakusudia na wengine tuko nao hapa, UNICEF wako na sisi hapa, USAID, GIZ, UNFPA, WHO, UN Women, KOICA, ATE na ILO, shirika la kutetea haki za binadamu mtandao na nyinyi pia. Wote tunawashukuru kwa msaada mkubwa mnaotupa.
Lakini watetezi wa haki za binadamu Wanamzungumziaje kiongozi huyu?
Hotuba zake nyingi zimekuwa zikizungumza masuala ya haki za binadamu, utawala wa sheria, masuala ya haki, usawa na masuala yote yanayozingatia utu na ubinadamu katika taifa. Jambo ambalo tunajivunia kama taifa, na sisi kama mtandao hatuna budi kutambua nafasi yake hii na kumuomba aendelee kuwa na msimamo wake huo huo. Lakini ili kuweza kuwa na mambo haya yawe ya kudumu, basi maboresho ya sheria yafanyike kwa kiasi kikubwa, lakini pia jambo kubwa ambalo anaweza kulifanya ni upatikanaji wa katiba mpya ambayo inaweza kutufanya sisi wa Tanzania tuweze kuwa na hali kama hii tulionayo sasa hivi kwa miaka mingi ijayo, hata yeye asipokuwepo madarakani.
Kwanza, kumekuwa na teuzi mbalimbali za wanawake katika nafasi za uongozi, ikiwemo nafasi ambazo hazikuwa zimeshikiliwa na mwanamke kama waziri wa ulinzi, mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, pamoja na katibu wa bunge. Ya pili, tumeona ongezeko la wanawake katika nafasi za uongozi ikiwemo baraza la mawaziri kuongezeka kutoka nafasi 4 hadi 9. Hii ni ongezeko la 100% na nadhani itaendelea. Lakini pia mabalozi wanawake 9 dhidi ya 33, wakuu wa mikoa 6 dhidi ya 20, wakuu wa wilaya 40 dhidi ya 101, wakurugenzi wa serikali za mitaa 52 dhidi ya 132. Hatujafika kule tunakotaka, lakini angalau kuna ongezeko kubwa.
Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kiongozi ambaye anaonesha kabisa kwamba serikali itende haki na ni maelekezo kwetu sisi hata tuna ambao ni tume. Tume ni idara huru ya serikali na ni wadau muhimu katika masuala ya haki za binadamu. Kwa hivyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa upande wetu ni mambo ambayo ni ya muhimu ya kufanyia kazi. Tutakaa chini kuangalia maeneo mengine ambayo tunaweza tukaongeza nguvu na kuongeza namna ambayo tutashirikiana na wadau wengine ambao amewataja moja kwa moja, ili kwa pamoja tukiunganisha nguvu tuweze kusaidia nchi yetu kufikia ile hatua ya upatikanaji wa haki, kufikia hatua ambapo kila mtu atatenda wajibu wake, na ili Tanzania tuendeleze tabia njema na ile hali njema ya kuonekana kwamba haki za binadamu zinaheshimiwa na zinalindwa, na kwa upande wetu tunazitetea.
Naam, huyu ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Watetezi wa haki za binadamu tunajivunia leo. Tunasema
hongera mama.